Askofu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Kaskazini Mashariki, Mchungaji Dr. Msafiri Joseph Mbilu ametoa salamu za pole kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Watanzania wote pamoja na ndugu waliopoteza wapendwa wao kufuatia maafa ya mafuriko yaliyosababishwa na mmomonyoko wa ardhi kufuatia kumeguka kwa sehemu ya Mlima Hanang uliopo mkoani Manyara ambao ulikuwa na miamba dhoofu iliyonyonya maji na kusababisha maporomoko na hivyo kutengeneza tope, ambapo pamoja na mvua kubwa iliyokuwa inanyesha tope hilo lilisambaa katika makazi ya watu na kusababisha maafa makubwa. Askofu Dr. Mbilu ametoa salamu hizo kwenye ibada ya Jumapili iliyokuwa na tendo la kuwabariki vijana wa kipaimara iliyofanyika Kanisa Kuu Lushoto Tanga, na kusisitiza kuwa kanisa linaungana na wananchi waliokumbwa na maafa hayo ya mafuriko na hivyo kuagiza Jumapili ya tarehe 17 mwezi wa 12 2023 kuwepo na maombi maalum yatakayoambatana na toleo maalum, yaani sadaka itakayotolewa katika sharika zote za Dayosisi ya Kaskazini Mashariki, ili kiasi cha pesa kitakachopatikana kitakabidhiwa kwa viongozi wa serikali kama sehemu ya mkono wa pole kufuatia maafa hayo.
Lakini ndugu zangu, tunaleta hili, tumesikia sisi sote juu ya maafa yaliyopatikana kule Hanang ambayo yameigusa nchi yetu kwa kweli kwa sehemu kubwa. Tunatoa pole kwa uongozi wa serikali na kipekee Mheshimiwa Mkurugenzi na watumishi mliopo hapa, mpokee basi pole hizi za usharika na dayosisi yetu. Kwa serikali yetu tunajua Mheshimiwa Rais alazimika hata kukatiza ziara yake kwa ajili ya msiba na maafa yale makubwa. Na hivyo Baba Dini, tuombe kwamba Jumapili ijayo katika dayosisi nzima tuwe na toleo maalum katika dayosisi nzima la kuchangia mwenye nguo, mwenye shati, mwenye chochote kile, mwenye fedha, tuchangie ili tuweze kukabidhi kwa viongozi wetu wa serikali wapeleke msaada wetu huu. Naomba Baba Dini hilo mlisimamie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuombee wenzetu wale ili Mungu aendelee kuwaponya wale waliojeruhiwa, lakini kuwafariji wale waliopata misiba.
Naye mkurugenzi wa halmashauri ya Lushoto Mheshimiwa Ikupa Harrison Masioge amemshukuru Askofu Dr. Mbilu kwa kuagiza sharika za dayosisi hiyo kufanyika kwa changizo maalum la kutoa sadaka na vitu mbalimbali Jumapili ijayo kwa ajili ya kuwasaidia waathirika wa mafuriko mkoani Manyara, kwani kwa kufanya hivyo ni kuunga mkono wito uliotolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan wa kuwasaidia waathirika hao.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa, lakini na viongozi wetu wa chama na serikali kwa namna ambavyo wanatoa ushirikiano mkubwa kwa ajili ya kuweza kuunga mkono juhudi kubwa ambazo zinafanywa na Mheshimiwa Rais pamoja na serikali ya awamu ya sita. Tumeona jinsi ambavyo kanisa limejitoa kwamba litafanya ibada kwa ajili ya kupata changizo, na huo ndio wito ambao serikali imetoa. Tumeona viongozi wetu wakiongozwa na Mheshimiwa Rais kutoa wito kwa wananchi wote ili kila mmoja kwa jinsi ambavyo wameguswa kuweza kuwasaidia ndugu zetu kwa nguo, kwa chochote ambacho chakula, lakini pamoja hata na fedha. Na kuna akaunti ambayo serikali imetoa kwamba wale wananchi wote anayeguswa ni hiari basi aweze kutoa. Kwa hiyo ninashukuru sana kanisa na zaidi kwa ajili ya Baba Askofu ambapo ametoa kauli hii katika ibada kwamba wiki ijayo Jumapili itakuwa ni siku maalum kwa ajili ya kuweza kutoa sadaka kuwasaidia ndugu zetu kule Hanang.
Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Ikupa amelishukuru kanisa kwa kuendelea kutoa ushirikiano kwa serikali kwa kuendelea kutoa huduma mbalimbali za kijamii katika maeneo mbalimbali ikiwemo suala la utunzaji wa mazingira.
Tumepata ushirikiano mkubwa kutoka kanisa, serikali imepata ushirikiano mkubwa. Tumesaidiwa katika nyanja mbalimbali, katika maeneo ya elimu, maeneo ya afya na maeneo ya jamii, lakini pia tunaona hata utunzaji wa mazingira kama jinsi ambavyo taarifa hii ambayo leo imetolewa hapa, Baba Askofu akisema vijana wetu hawa wadogo wameweza kuona namna ya kuweza kuweka mazingira vizuri kwa kupanda miti ili kukabiliana na changamoto ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Kweli Baba Askofu na kanisa zima tuweze kuwashukuru sana. Asante sana. Ni kazi kubwa ambayo mmefanya. Hakika serikali inapongeza sana ushirikiano mkubwa ambao tunaupata kwa kanisa.
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Lushoto Mheshimiwa Shaban Shekilindi amesema kuwa kanisa la KKKT ni wadau wakubwa wa maendeleo katika nyanja mbalimbali ikiwemo elimu na afya, na huku akiunga mkono juhudi za maendeleo katika dayosisi hiyo kwa kutoa kiasi cha shilingi 1,210,000.
Taasisi yetu hii ya dini hususan KKKT, hawa ni wadau wakubwa sana katika elimu, katika uchumi. Kwa hiyo ikafikia hatua deni hili halijalipika, mali zile zikauzwa tayari, na maana Lushoto itakuwa imepata hasara, wana Lushoto watakuwa wamepata hasara, na uchumi wa Lushoto pia utashuka sana kwenda chini. Kwa maana hiyo, mimi kama mbunge nasema hata mimi nitahakikisha kwamba niko bega kwa bega na askofu kuhakikisha kwamba deni hili linalipika. Kikubwa tuendelee kumtanguza Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio kila kitu. Naamini deni hili litafikia mwisho, litaisha. Lakini tuendelee, na pia natoa wito hata kwa wananchi wengine, tuendelee kumuunga mkono baba askofu kwa ajili ya kupunguza deni hili, ili maeneo yetu ya shule ile, chuo kikuu kile na vitu vingine vya thamani visije vikaenda vikaenda kuuzwa, kwa sababu ile ikiuzwa, ndugu yangu, tayari uchumi wa Lushoto utakuwa umeshuka. Wananchi wangu wa Lushoto hususan vijana watakosa na ajira pia. Wewe mwenyewe ni shahidi ndugu mtangazaji, chuo kile kinatoa ajira nyingi,